Nyinyi. So nyinyi kama mnajitambua, mmetoka pamoja, mmeanza kutengeneza mpaka mmekuwa biashara, lazima ili baraka muendelee kuvuka zaidi na nyinyi muweze ile hela yenu iweze kutumika kwa watu wengine ambao wanaanza wako sifuri, si ndio? So mwingine anakuwa anaelewa, mwingine anakuwa haelewi, ndio anaona pale anapigwa. Anko anatupiga hela. Anatupiga hela. Kipindi hicho sasa tayari hakuwa product, hakuwa mtu ambaye anatengeneza hela, ila akatengenezwa kawa anaingiza hela bila kupigwa, bila kudhulumiwa, bila kufichwa njia. Yaani kila kitu kinakuwa open. So wakati wa yeye sasa hela yake kidogo na yeye iweze kusaidia watu wengine ambao wanakuja, kwa sababu tunaishi kwa kujitengeneza wenyewe. Mtu anaona pale hela yake inapigwa. Sasa baraka utaipata vipi? Lazima na chako inafikia hatua kitumike kwa ajili ya wenzio. Hiyo inisaidie mimi, inakusaidia wewe, kwa sababu mimi tayari nishasaidia watu wengi na bado naendelea kusupport watu wengi bila shida yote. So nataka kila mtu afanikiwe. Njia ya kufanikiwa mzee, lazima wewe pia uwe unajua kujiumiza kwa ajili ya wenzio, au sio? Sio unataka tu kiwe kinaingia eti kimefika kinaingia tu kinaingia, kwa kinaingiaje? Lazima kuna muda kiwe kinapotea kwa ajili ya wenzio ili muendelee kusonga. So katika safari ilikuwa ndefu. Udogo nilitoka naye mbali sana sana sana. Dogo wale akaja kuwa Noma ambaye nilimpa mimi mwenyewe, au sio? Na dogo Noma huyu kawa kweli noma. Cha ajabu, sio dogo ambaye nimetoka naye mbali sana kama nilivyotoka nao wengine ambao leo tuko nao hapa, lakini dogo huyu kutokana na huu moyo wake wenye shukrani na upendo wa kweli, ukawa unafanya udogo anazidi kukua jina kila siku mpaka jina yake sasa hivi limekuwa kubwa sana. Na akifikia hatua akipanda stejini kama nimepanda mimi. Yaani mimi sijapanda, akipanda dogo Noma unasikia kijiji. Why? Because this guy China. Because this guy is good heart for me. Mimi katika wadogo zangu wote hakuna hata mmoja. Kwa wewe una mkataba na mimi?
Hapana.
Nishawahi kuandikisha mkataba?
Hapana.
For the love bro. Naangalia kuamka kwao, kulala kwao, kula kwao, kila kitu. Hamna mkataba nao, kila mtu afanikiwe tu aondoke. Kwa sababu mimi pia nilisaidiwa na watu ambao siwajui. Au sio? So huyu dogo sijawahi kumlimiti mpaka leo hii. Sijamlimiti kitu chochote, sijawahi kumzuia kuongea na mtu yoyote, sijawahi kumzuia usifanye kazi na mtu yoyote. Au naogopa? Mpaka akafikia hatua akaanza kutumia vitu ambavyo mimi sijawahi kuvitumia. Tulia, tulia. Si unanielewa mzee? Mimi sio babake mzazi wala sio mamake. Mimi kazi yangu ni kujua tu wanangu tunaishi, tunasaidiana, tunaelekezana njia nzuri. Basi sina kingine chochote kibaya ambacho nimewahi kumfundisha mtu yoyote. Au naongopa ndugu zangu wote? Hapana. Na nasema ukweli wa Mungu, sijawahi kuficha kitu chochote kwenye moyo wangu ambacho kinanifanya mimi nimefanikiwa. Kuna mtu nishawahi kumuongopea? Naambia sasa wanangu, mimi nafanya hichi hichi hichi. Kuna mtu hata nakaa chini niwaelezee basi, ili kila mtu afanye afanyeje? Kwa sababu nikaamini nikiwa na siri, eti kuna kitu fulani kiwe siri ambacho hicho ili niendelee kuwapita, nitajidanganya.
Na siku moja anaweza kashtuka afu kitanitesa mimi. So unajua uko unajishindanisha na mtu unajiweka wewe level fulani. Afu yule mtu naye akakuta akafanya kitu kama chako wewe afu akaa anakuja kwa kasi, atakustress. Sababu wewe ulificha, kajuaje? Kwa nini anafanya kama mimi? Lakini ukiwa open utakuwa unaishi bila stress. Sijawahi kuwaficha wanangu kitu chochote. Mungu wangu ananiona pale. Sijawahi. So huyu dogo nimetoka naye mbali, au sio? Amenivumilia sana. Mimi na mapungufu yangu. Zeusi, takosea bila kumtaja pia Zeusi. Zeusi naye mdogo wangu nampenda sana. Kati ya wadogo zangu ambao wanajua madhaifu yako wao na wananivumilia, japokuwa wako wengi ambao wameweza kuvumilia na kuwa na upendo. But dogo Noma niko naye mpaka leo, nimetoka naye mbali sana. Ndio dogo wa kwanza ambaye kila show akifanya hajawahi kuniuliza hata shilingi 100. Yaani hajawahi kuniambia bro hela yangu vipi? Haki ya Mungu na hapa kwa Mungu. Ushaikuona mnafanya show? Hajawahi kuniuliza hata shilingi 100 kwamba anko hela yangu vipi? Nipe hela yangu. Yeye anafanya zake show, akimaliza karudi nyumbani kalala, anaendelea na mambo yake. Mpaka dogo njoo, njoo. Shika. Si unanielewa bro? Why? Mimi kipindi nafanya kazi na watu, mimi nilikuwa siangalii hela. Cha kwanza ni upendo. Hela vingine vinakuja. Mkishakuwa mna upendo, vingine vinakuja vizuri. Mkishaaminiana. Sweda. Sweda yuko wapi?
Upo kwenye nyama.
Sweda. Sanamu vipi? Njoo bwana. Tawapa story ya huyu mwamba. Alafu mjue kwa nini namkubali na niko naye mpaka sasa hivi. Vua pama, unavaje pama? Huyu mwamba hajasomea umeneja wala hajawahi kuwa kitu chochote. Ila huyu mwamba alikuwa na upendo na muziki na wanamuziki ambao wanaanza kujitafuta. Kazi yake ilikuwa msanii anatoa nyimbo kama wanaye kwa mabantu, alikuwa anawakubali, akawa anawacheki, anasambaza zile linki kwa moyo, ana request kwenye redio nyimbo zao, watu wanajipata, wanafanyaje? Wanamkataa. Alikadhalika alikuwa Bad Nation, anasambaza, anafanya kila kitu, lakini watu wakishafanikiwa wanafanyaje? Wanampunguza. So mimi nilikuwa nikiona, na mimi nimepitia hard time nyingi za kama hizi anazofanya yeye, but mimi nilikuwa nazipitia for dance. Ukuta unaitwa organize my dance Chino, na organize kama 100 na kufa nao wanangu. Lakini tafikia hatua tunakuwa wote kimziki, vitu vinakuwa havireturn kama ambavyo tunaanza pamoja, au sio? So huyu mwanangu alijitoa sana kwa watu wengi, lakini kanamuona alikuwa hapati kile ambacho yeye anakiwekeza kwa watu, au sio? Sababu nilikuwa nikimfuatilia na nilikuwa nikimfahamu. So na imani Mwenyezi Mungu alikuwa ana njia yake pekee ya kumsaidia kwa kile ambacho kwa ule upendo ambao alikuwa anaufanya kwa watu. Nikajikuta mimi namfeel Maniga, nikamkubali, nikamuita, kabidi tuongee. Hakuwa mjuaji, hajakuwa mjuaji, tumepambana, akanisikiliza, tumepambana sana. Hajawahi kuniomba hata shilingi. Imagine kazi zote unazoona za Chino tunazifanya, mwana alikuwa anaumana nazo, hajawahi kuniomba hata shilingi ngapi.
Hata shilingi kwamba wewe anko nilipe basi hela zangu, nilipe na hata na mihela, hajawahi. So hiyo pia ikanifanya niwaone hawa watu wa thamani sana kwenye maisha yangu. Niwaone watu ambao sihitaji kuwapoteza kwenye maisha yangu kwa njia yoyote, au sio? Zeusi, naomba usogee pia. Dogo Bigi zamani alikuwa modo, ni class akiwa shahidi. China pia shahidi. Wako wanangu wengi humu ndani, familia yangu tuko wengi. Dogo najua mimi mwenye kitu cha kufanya juu yake. Huyu mwanangu sana pia ana upendo na mkubali from my heart, maniga Zeus. Lakini yeye ni Mnyakyusa, lakini anawakataa wanayo akina Nicholas, akina MK ni. By the way, ni mnyama, ni mwana ambaye ana upendo, yuko real. Watu wa real wapo, watu wa G wapo, wapo, naombieni ukweli. Ila watu wabaya na masnitch nao wapo wengi tu, ambao watu wanakuwa wanaitwa wenye tamaa. Wana tamaa. So tujifunze kutokuwa na tamaa, tuwe wavumilivu, tuwe na subira. Na leo niko na zawadi kwa hawa wadogo zangu wawili, ambaye nitaanza na Dogo Noma na Maniga Sweda. Itafata kwa Zeusi pia, sio muda, kwa sababu niliweka dhahiri nikiwa mwenyewe chumbani ninapokuwa mimi naishi na watu, naona ni watu ambao